Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Kwanza, rais amempandisha cheo kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa inspekta jenerali na mkuu wa jeshi la polisi yani IGP, akichukua nafasi ya Simon Sirro. Rais Samia amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyankoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Lakini pia amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Rais Samia amewateua wafuatao kushika nafasi mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua kamishna wa polisi Liberata Sabasi Materu kuwa kamishna wa fedha na logistic akichukua nafasi ya Hamadi Hamisi Hamadi. Lakini pia Rais Samia amemteua kamishna polisi Hamadi Hamisi Hamadi kuwa kamishna polisi Zanzibar akichukua nafasi ya kamishna polisi Awadhi Juma Haji, na amemteua kamishna polisi Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operation makao makuu. Amempandisha cheo pia naibu kamishna polisi Faustini Shilogile kuwa kamishna polisi jamii akichukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Lakini pia amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi Ramadhani Hamisi Kingai na kumteua kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai yani DCI. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba.